Action.
Mimi ndiye Sifuna. I hope mnaniona vizuri. Niko na mambo matatu. Number one, Governor wa Nairobi Sakaja lazima aresign. Sakaja alituaibisha. Interview ya jana ya Sakaja kwa Citizen TV ina aibu zaidi. Gavana, unatuambia ya kwamba juzi wakati kulikuwa na mafuriko, kulikuwa na watu wa nini wa kuokoa wananchi hapa kwa street. Hizi picha ni wewe peke yako uko nayo. You are telling the nation on a TV station ya kwamba ulitoa watu wa kuenda kuokoa wananchi wakatoka nje, na wewe peke yako ndio uko na picha zao. Sakaja, wacha kutupima akili. Sakaja need to resign. You know, sometimes, and this is what Sifuna has been saying. My president Sifuna has been saying ya kwamba lazima tuangalie maisha ya binadamu kwanza before kuangalia vitu zingine. Sakaja juzi alisema ya kwamba, which I agree with him, the population, the plan ya Nairobi ilipigiwa approximation ya population ya 3 to 2 million watu. Saa hii Nairobi County, which is a capital city, iko na population ya more than 7 million people. What is a solution? Kutengeneza drainage system. Hamwezi niambia ati planning ilikuwa ya 3 million people, saa hii tuko 7 million people. So mnabomelea watu manyumba, mnafukuza watu wengine, mnapiga watu wengine risasi ili kupunguza the number of the people. Mr. Sakaja, huwezi kuja kututhreaten. William Samoei Ruto juzi alipeana hapa pesa ya Nyota. Hii pesa ya Nyota mtu angefanya nayo biashara gani? Ni zile vibanda zilibomolewa Uhuru hapa Uhuru Market. Hiyo 22,000 yenye ulipeana ndio zile pesa zenye zimebomolewa pale Roysambu, sababu hizo ndio biashara ya watu wadogo wadogo. Yet unawapea 22,000 alafu unawabomolea ati wako kwa riparian land. These people wenye wako kwa riparian land, some of them like Gikomba Market has been there for more than 78 years. Unasikia? Alafu sasa wewe unakuja na akili ati hao watu wamekaa hapo kwa riparian land, hao watu ndio wanaleta mafuriko, watolewe. If you have a city planning ya 23 million people na saa hii tuko 7 million people, hiyo pesa yenye unatupeleka nayo Singapore, na angalia Nairobi imejaa, hakuna hata 1 acre piece of land yenye imebaki. Hizi pesa si uende uamshe nayo nini? That city yenye ilikuwa inatengeneza Konza City, ili watu wahame, to discongest Nairobi City, ili watu wawache ku overdrain the system. Wacha kutupima akili Sakaja. Huwezi kutuambia ati wewe interview yote Sakaja analia pesa hakuna, pesa hakuna. Hizi pesa unachukua unapeleka wapi? Pesa ni kidogo, pesa ni kidogo. Really? Unatuona kama sisi ni wajinga sana. Hakuna chochote unasema pesa ni kidogo, pesa ni kidogo. You are the same Sakaja. Hizi gari zote unachukua parking. You are the same Sakaja. Wanabiashara wadogo wadogo unawachukulia ushuru, alafu unakuja unatuambia pesa hakuna. Juu wewe ushachukua pesa yetu umeenda kujenga nayo Dubai, mahali hakuna flood, mahali ulishatengenezewa. Ni aibu, ni aibu zaidi. Kenya hii mtu anakufa amevutwa na mvua, alafu unatuambia planning ya city ilikuwa mbaya, drainage system, sijui Green Army. Green Army my ass. What specialized ya watu wako nayo ya ku clean the drainage? Hatutaki Green Army, we need action. Unakuja kutuambia ati tuko na boats tano. Surely, seriously, boat tano. Sakaja must resign. Ukishindwa na kazi, kaa kando. Babu Owino wako hapa ready to work. Resign today. Resign pamoja na huyo nini wako anaitwa aje, huyo deputy wako hata ongeangi. Disaster inafanyika, watu wanavutwa na mvua. President amenyamaza, ako na haja ya kuenda kusijui kutoa pesa kwa kanisa huko Siaya. Oburu anaomba ati tutengenezewe jela. Yet Kenya kuna maombolezi. Kwa juu jana, it's a so shame, more than 30 people wamekufa, magari zimeharibika.
Police station.